Oho. Na kwa upande mbili zote, mwanamme ana haki kwa mwanamke na mwanamke ana haki kwa mwanamme. Sasa kwa upande huu wa kitendo hicho, ndio kwa upande ya kuwa mwanamme ameambiwa, mwanamke ameambiwa mahali popote mume anapotaka, wakati wowote, sehemu yoyote, bora tu kusiwe kuna kitu upande wa kuharamu na nini, anatakana awe atanyenyekea na kubali. Hiyo ndio hali ambayo iko, bali hata kuna riwaya nyingi zinazungumzia zaidi ya mambo kama hayo, ambayo mwanamke kabla hata ya kulala usiku kwa mfano, anaambiwa kwamba ana nini, anajishoo, alafu namuuliza wewe, kuna haja yoyote uko nayo? Akisema sina haja, basi ndio anaenda kulala. Na akiwa amelala, ikiwa atapuuza, ndio analaaniwa mpaka asubuhi. Hiyo ni sawa. Ama kwa mwanamume, mwanamke pia ana haki zake. Hilo jambo pia mtu anatakikana, sio kama mwanamke kwa upande huo ya kwamba ni mwanamume, ya kwamba ni lazima kila mahala ambapo akiambiwa na mkewe nini, sio sawa, hawako sawa upande huo, lakini ni haki ya kwamba mwanamke pia ikiwa kwanza maumbile, unajua mwanamke subira yake ni tofauti na mwanaume, na pia hali yake ni tofauti na mwanaume. Mwanaume aweza akawa pia yuko taabani kwa upande wa kinguvu na nini, hana uwezo hata wa kushughulika jambo hilo, na ndio sababu unakuta labda hata akilazimishwa haiwezekani. Ona sasa. Lakini kwa upande wa mwanamke ndio tunaambiwa kwamba mwanamke hususan ikiwa ni kama wale ambao wana hali za juu, kwa mfano kuna wale ambao ni bado umri ni mdogo na nini, mwili wake ume nini, una hali ambazo zinampeleka katika hiyo ya kwamba subira yake ni kidogo. Mwanaume pia ikiwa atampuuza atakuwa pia anapata dhambi, inatakana amshughulikie. Na hata tunaambiwa kwa mfano, ikiwa mtu atachukua wanawake kwa mfano wawili, mmoja au zamani ilikuwa ni kama wajakazi, amechukua wajakazi wawili watatu hivi na hawafikii wote, wakija wafanye kosa kule, waende wakafanye dhambi nje, kwa sababu ya kuwa hawajapata haki yao, basi huyu mume ndio anakuwa anabeba pia, wote watapata dhambi, huyu anapata dhambi na mume pia atakuwa na dhambi, kwa sababu wewe unachukua vitu vingi ambavyo huwezi kufikia, chakula sahani tatu nne, na huwezi kuzila zote, itakuwa si sawa. Chukua sahani moja ambayo unatoshana nayo au sahani mbili ambazo kama unawezana nazo, alafu na hizo ndio unaweza lakini ukizipuuza hapo itakuwa unapata dhambi. Na kutana watu kama wameoana, mke na mume, lengo huwa yale maji ambayo yanapatikana pale huwa yana lengo. Mume anapoenda kunini, lengo lake kando na kunini kujipumzisha na kutoa kupunguza uzito wake, kuna lengo la mtoto. Sasa wewe huyu mwanamke pia ni haki yake yule, yale maji yatakuwa na faida kwake kimaumbile, na pia vile vile yanaweza na faida ya kupata mtoto. Sasa ikiwa nyinyi katika ndoa ya daima, wewe utafanya kinyume cha yule mwenzako, utakuwa umekosa kumpatia haki yake, kwa sababu yale maji unapopeleka nje, ona, umemkosesha mtoto. Kwa hivyo lazima mkubaliane, utakuwa umefanya makosa ikiwa utatupa hiyo hali yake, na pia ina faida kwake kwa kimaumbile pia. Kwa hivyo kutupa tu hivyo bila kuelewana inakuwa si vizuri, ndio mnakatazwa. Na tafadhali.